الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bado tupo katika hadithi ya 8 inayozungumzia hurmatu almuslim, na leo tu katika faida ya 9 katika fawaidi za hadithi. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kusherehesha hadithi hii, anasema at-tasi' itlaqu al-fi'li ala al-qawl liqawlihi idha fa'alu dhalika ma'a anna fi jumlatin hadhihi al-ashya'i ash-shahadatayn. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, faida ya 9 katika hadithi hii, itlaqu al-fi'li ala al-qawl, kumaanisha kitendo juu ya kauli, kwamba kauli pia huwa inaingia katika jumla ya vitendo. Kauli pia inamaanishwa au inakusanywa katika vitendo. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, idha fa'alu dhalik, watakapofanya hivyo, yani asamu minni dimaahum wa amwalahum, ndio katika maneno aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa anasema idha fa'alu dhalik, katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, watakapofanya hivyo, maa anna fi jumlatin hadhihi, pamoja na kwamba katika sentensi hii al-ashya ash-shahadatayn, kuna vitu ikiwemo shahada mbili, wa huma qaul, na hizo shahada mbili ni kauli, sio vitendo. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akajumuisha vyote ikawa ni katika vitendo, akasema idha fa'alu dhalik, watakapofanya hayo, pamoja na kule kusema pia akaingiza katika vitendo. Kisha akasema wahuma qaul, na hizo shahada mbili ni kauli. Wa wajhu dhalik, na namna ya kuwa hivyo, anna alqaula harakatu lisan, kwamba hakika ya kauli ni harakati za ulimi, kwamba ulimi unahangaika. Unapohangaika ulimi, unapotikisika ulimi, unapatikaniwa kauli. Ndio maana ikawa kauli pia ni katika vitendo. Wazi eh? Wa harakatu lisanu, wa harakatu lisani fi'il, na kule kuhangaika kwa ulimi, kutikisika kwa ulimi ni kitendo, sababu ulimi unacheza cheza, mara uko juu mara uko chini, panapatikana kauli. Kwa hiyo kile ni kitendo bila shaka. Wayasihu, na inasihi itlaqu alfi'l, kumaanisha kwa kitendo, ala alqauli, juu ya kauli, bi an yakuna alqawlu fi jumlati af'al, kwa kuwa kauli kuwa katika sentensi au kuwa katika jumla ya vitendo, kama fil hadithi, kama vile katika hadithi, kama ilivyokuwa katika hadithi, idha fa'alu dhalik, akajumuisha ndani yake katika hivyo vitendo shahadataini ambazo ni kauli. Wayasihu itlaqu alfi'l, inasihi vile vile kumaanisha vitendo ala alqauli, juu ya kauli, bi an yakuna alqawlu fi jumlatin, kuwa kauli ni katika jumla af'ali ya vitendo, kama fi hadithi, kama ilivyo katika hadithi. Fa iqamatu salati wa ita'u zakati fi al-af'ali bila shak, kusimamisha swala na kutoa zaka ni katika vitendo bila shaka. Wazi eh? Hapo imeeleweka. Tayib, anasema kama yutlaqu alqawlu ala alfi'l, Kama inavyomaanishwa kauli juu ya vitendo. Wa hadha kathirun, na hii ni mara nyingi, kama fi hadithi Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Ammar bin Yasir, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Ammar bin Yasir anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya nabii hina tayammama, pale alipotayammam, qala biyadihi hakadha wa daraba bihima al-ardh, alisema kwa mikono yake ni hivi, na akapiga mikono yake miwili hiyo ardhi. Wa hadha fi'l, hichi kitendo, pamoja na kwamba akasema, lakini kusema kule kukageuka kitendo. Maana anasema kama yutlaqu alqawlu ala alfi'l, kama inavyomaanishwa kauli juu ya vitendo, kwamba kitendo pia huwa ni kauli wakati mwingine, inakubalika kitendo kwa kauli, na ndivyo alivyofanya. Anasema wa hadha kathirun, na hivi ni nyingi, mara nyingi, kama fi hadithi Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi Ammar bin Yasir, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya nabii hina tayammama, pale alipotayammam, qala biyadihi hakadha, alifanya kwa mikono yake miwili hivi, yani alipokuwa anafanya hivyo, wadaraba bihima al-ardha, akapiga mikono yake miwili katika ardhi, lakini ikamaanishwa kuwa amesema. Wazi, eh? Imeeleweka vizuri. Wa hadha alfi'l, na hiki ni kitendo lakini kimemaanishwa katika upande wa kauli. Al-ashir, faida ya 10, anna al-kuffara tubahu dima'uhum wa amwaluhum, hakika ya makafiri kunahalalishwa damu zao na mali zao, liqaulihi, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wassalamu, asamu minni dimaahum wa amwalahum, wamezilinda wamekinga kutokana na mimi damu zao na mali zao. Fa yuktalun, wanauliwa, au yusaruna, au wanatekwa, hasbi ma taktadhihi alhal, kwa namna ya vile ambavyo hali inavyoruhusu, vile ambavyo hali inavyopelekea. Mamlaka ya Kiislam au dola ya Kiislam yenyewe inasimamia mambo haya kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislam, na ima wanawaua au wanawateka katika namna vile hali itakavyopelekea. Wa tunghamu amwaluhum, na huchukuliwa mali zao kama ngawira. Wanapopigana vita mali zao huchukuliwa kama ngawira. Wa hadha, na jambo hili, mimma ikhtassa bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ni katika mambo ambayo amekuwa special kwake yeye nabii alayhi salatu wassalam. Faqad sahha anhu annahu qal, hakika imesihi kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam amesema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano, hajapewa mambo haya kabla yangu, hajapewa mambo haya yoyote katika manabii kabla yangu. Kisha akaanza kusema mambo hayo katika mambo ambayo amepewa Mtume alayhi salatu wassalam, nusirtu birru'bi masiratu shahr, nimenusuriwa kwa woga mwendo wa mwezi mzima. Yani woga na yeye Mtume alayhi salatu wassalam uko mbali sana kwake yeye. Wajuiltu li al-ardi masjida, na nimejaaliwa kwangu mimi ardhi kuwa ni sehemu ya kuswali au sehemu ya kuswalia, kuwa ni masjida, wa tuhura, na ni sehemu tahara. Ina maana popote pale ambapo Muislamu itamkuta swala, hana sababu ya kusema msikiti ulikuwa mbali ndio maana muda wa swala ukanipita. La, ataswali muda wa kuwa anaona wakati wa swala unataka kuondoka na yeye yuko mbali, na sehemu ya msikiti, hata barabarani nasimama na swali. Bahati mbaya sana katika miji yetu hii ghaliban na nadra kukuta mtu anaswali pembezoni mwa barabara, lakini katika nchi zingine ni kawaida, hata stendi mtu wakati wa swala umefika, muda wa safari bado, sehemu ya kuswalia hamna, tutakuta mtu anachepuka kidogo pahali anaswali, sababu muda wa fardhu umefika na muda unataka kutoka katika wakati wake. Hawezi kuruhusu muda utoke wakati hana udhuru yeye wa kukusanya swala. Kwa hiyo ataswali tu popote pale katika ardhi. Yeye Mtume alayhi salatu wassalam amejaliwa kuwa ni masjidan wa tahura. Vile vile wa ahallat li wa ahallat li ghanaim, na ime wa uhilla ya naam, jazakallahu khair. Wa uhillat lil ghanaim, imehalalishwa kwangu mimi ghanima. Ghanima ni ngawira, wazi eh? Walam tuhil li ahadin min qabli, na wala haijahalalishwa kwa yoyote kabla yangu. Yani umma zilizopita ilikuwa wakipigana jihad, zile mali wanazikusanya na kisha wanaziweka pahali, kisha Allah azza wa jalla analeta moto unaziunguza zile mali, zilikuwa sio halali wao kuzitumia. Lakini umma huu ambao ni umma bora, Allah azza wa jalla akahalalisha mali zile kuwa ni mali halali kwa Mtume alayhi salatu wassalam na umma wake. Wal ghanaim min amwali al-kuffar, na ngawira ni katika mali za makafiri. Idha akhadhnaha bilqital, tunapozichukua kwa vita. Amma al-umamu sabiqa, ama umma zilizotangulia, fala tahillu lahum alghanaim, haiwi halali kwao ngawira. Waqad warada, na imekuja annahum yajma'unaha, kwamba wao walikuwa wanazikusanya zile mali. Thumma tunzalu an-naru min as-samai fatuhriquha, kisha kunateremshwa moto kutoka juu unaziunguza zile mali. Lakini umma huu umekuwa kwake ni halal. Wazi. 11 annahu qad yustabahu ad-dam wal malu. 11 hakika inaweza kuhalalishwa damu na mali bihaqi lislami, kwa haki ya Uislam. Wa in lam yakun min hadhihi almadhkurat, hata kama haijawa katika haya yaliyotajwa hapa, allati fi lhadithi, ambayo yako ndani ya hadithi hii. Wazi. Waqad nuqisha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, hakika alinakishiwa Abu Bakar, alihojiwa, alijadiliwa Abu Bakar fi qitali almani'i zakat, katika kuwapiga vita waliozuia zaka, akafanyiwa niqashi, kwa maana akajadiliwa. Faajaba, akajibu radhiyallahu anhu, fa inna zakata haqqu almal, hakika ya zaka ni haki ya mali. Wan nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema bihaqi lislami, kwa haki ya Uislam. Wa qala radiyallahu anhu, akasema tena radiyallahu anhu, wallahi law mana'uni anaqan au qala aqalan au uqalan, lau kama watanizuilia mimi kamba ya kufungia mnyama, kanu yuaddunahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaitoa kamba hiyo au mali hiyo ndogo mfano wa kamba ya kufungia mnyama, walikuwa wanaitoa kwa nabii sallallahu alaihi wasallam. Laqataltuhum ala dhalik, nitawapiga vita kwa jambo hilo, sitoacha, nitawapiga vita mpaka wahakikishe wanatekeleza haki hii ya Uislamu.
Ngoja kidogo
Naam,
kuanzia hapo wa Nabii sallallahu alaihi wasallam qala.
Wanabii sallallahu alayhi wasallam qala bihaqqi lislami, kama katika hadithi ya mwanzo anasema illa bihaqqi lislam.
Sisi imeandikwa ila
Ha? Naam.
Kule kwetu ilikuwa imeandikwa illa, inaanza na illa.
Hapa imechukuliwa bihaqqi lislami pekee, au kwenu imeanza illa? Katika kitabu chetu sisi bihaqqi lislami, si ndio hivyo? Kwenye kitabu kama changu. Ha? Lakini ndio hiyo illa bihaqqi lislam. Yani Abu Bakar radhiallahu anhu ananukuu maneno ya Nabii sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maneno aliyoelezea katika kuhalalisha damu za watu isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kisha akasema, wallahi law mana'uni anaqan au qala aqalan, lau kama watanziwilia mimi kamba, kanu yuaddunahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanaitoa kamba hiyo, wanatoa mali ndogo kama hiyo kwa nabii, laqataltuhum ala dhalik, tawapiga vita juu ya jambo hilo. Wazi. Wa asbabu ibahati alqatl fi lislami, na sababu za kuhalalisha kuua katika Uislamu. Laisa hadha mawdhi'u bastiha, hii si sehemu ya kupatanua zaidi, yani kuchambua zaidi, sio sehemu yake. Wazi. Lakinaha ma'lumatun bitatabu'i, lakini zinajulikana kwa kufuatilia. Ukisoma katika Qur'ani na Sunna unapata kujua asbab za kisheria katika kuruhusiwa kufanya jambo hili. Ama vinginevyo, kwa hali yoyote, kuua, kumwaga damu ya mtu ni haram, isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Athani ashara anna hisab alkhalqi ala Allahi azza wa jal, faida ya 12, hakika ya hisabu ya viumbe ni kwa Allah azza wa jal. Wa annahu laysa ala rasul sallallahu alaihi wasallam illa albalagh, na kwamba sio hakuna kwa mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kufikisha tu. Yani yeye mtume sallam ni mubaligh, hana hisabu yeye juu ya viumbe hata kidogo. Yeye ni mubaligh, anafikisha da'wa, anafikisha ilmu, na mtu akitekeleza katika namna inayokubalika, basi hisabu yake kwa Allah azza wa jal. Na atakayefanya maasi akapinga akaleta kufur, pia hisabu zake ziko kwa Allah azza wa jal. Wazi eh? Umeeleweka hiyo ibara? Ha? Tayib. Fala tahzan ayuha da'i, usihuzunike ewe mlinganiaji, ila Allahi. Fala tahzan ayuha da'i ila Allah. Nimeruka. Oh, sawa. Wakadhalika laysa ala man warathat ar-rasul sallallahu alaihi wasallam illa albalagh, na vile vile hakuna juu ya wale warithi wa mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kufikisha. Alulama warathatul anbiya, maulama nao pia kazi yao ni kazi ile ile ya mtume alayhi salatu wassalam, ni kufikisha tu. Ikiwa mtu atakubali fabiha wa ni'ma, ikiwa atakataa fahisabuhu ala Allah jalla wa ala. Kwani wangapi wanakataa haki hali ya kuwa wanaijua, wanaipinga mpaka kufa kwao, waliyadhu billah, lakini hisabu zao ni kwa Allah jalla wa ala. Wazi eh? Walhisabu ala Allah, na wao warathatu rasul, hawa wanaomrithi mtume vile vile alayhi salatu wassalam, kazi yao ni balaghi, ni kufikisha tu. Walhisabu ala Allah azza wa jalla, hisabu ni kwa Allah azza wa jalla. Wazi eh? Fala tahzan ayuha da'i ila Allah, Usihuzunike ewe mlinganiaji kwa Allah azza wa jal, idha lam tuqbalu da'watuk, ikiwa da'wa yako haikubaliki. Fala tahzan, usihuzunike kwa sababu kazi yako ni kule kufikisha. Wale kukubali da'wa si kazi yako. Na kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kwa vijana hasa waliochipukia kulingania hivi sasa. Wakimuona mtu hakubali ile dawa, haingii katika utekelezaji, mara moja huwa wanazua chuki na kumuona yule mtu mbaya, hafai. Hapana, wewe kazi yako kufikisha tu. Sana sana unachoweza kukifanya ni kumuomba Allah azza wa jal aongoze waja wake, basi niyo tu. Lakini kuwachukia na kuweka uhasama baina yao na kusema fulani hafai, fulani kadha, hii si katika utaratibu wa da'wa. Kwa hivyo anasema fala tahzan ayuha da'i ila Allah, usihuzunike ewe mlinganiaji kwa Allah azza wa jal, idha lam tuqbal da'watuk, ikiwa haikubaliki da'wa yako. Fa idha addaita ma yajibu alaik, utakapotekeleza kile ambacho ni wajibu juu yako, faqad barita aldhimma, faqad bari'at dhimmatun, hakika dhima kwako imekuondoka. Walhisabu ala Allah ta'ala, na hisabu ni kwa Allah azza wa jalla. Kama qala Allah ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah ta'ala kwa nabii wake, lasta alaihim bimusaitir, si juu yako wewe kuwalazimisha, kuwasukuma kwa nguvu na kuwafanyia nguvu hata kidogo. Illa man tawalla wa kafar, isipokuwa yule ambaye ataipa nyongo haki na akakufuru. Yani lakin man tawalla, ile illa walakin man tawalla wa kafar, lakini yule ambaye ameipa nyongo haki na akakufuru, fayuadhibuhu Allah, Allah azza wa jalla tamuadhib aladhab alakbar, adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika ni kwetu sisi marejeo yao. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika kwetu sisi ni kwenye hisabu zao. Fala tahzan ayuha da'i ila Allah, sihuzunike wewe mlinganiaji kwa Allah azza wa jal. Idha rudda qawluk, utakaporudishwa kauli yako ikakataliwa. Umesema jambo la haki, mtu akalipinga akalikataa, basi fala tahzan, kwa sababu kazi yako wewe si yule kukubali. Usijipe kazi ya wewe yule kukubali dawa yako, la. Na akikubali pia wala usijione wewe ndio fundi wa kumfanya akubali yule hata kidogo. Kukubali kwake yule au kukubali, haya ni mambo ya Allah azza wa jal. Sisi tunatawalia hidayatul irshad au hidayatul bayan, kama wanavyosema ahlul ilmi. Sisi kazi yetu hidayatul irshad au hidayatul bayan, kubainisha haki, kubainisha uongofu ni nini. Ama hidayatul tawfiq fahadha min khususiyati llahi jalla wa ala, ni katika mambo yake special Allah tabaraka wa taala.